Uboreshaji huu hautahusisha wapiga kura walioandikishwa mwaka 2015, isipokuwa utawahusu wapiga kura wapya waliotimiza umri wa miaka 18 kama ilivyoelezwa na mwenyekiti wetu wa Tume ya Uchaguzi, lakini vile vile utawahusisha wapiga kura watakaotimiza umri huo ifikapo siku ya uchaguzi mkuu ujao. Kundi lingine litakalohusisha katika zoezi hili ni wale ambao wanataka kuboresha taarifa zao kama vile Watanzania waliohama kutoka jimbo ama kata na kuhamia katika maeneo mengine ya kiuchaguzi. Lakini vile vile uboreshaji huu utawahusu wale waliopoteza kadi zao za kupiga kura ama walioharibu kadi zao za kupiga kura, nao pia uandikishaji wa uboreshaji huu utawahusu kwa kiasi kikubwa.